Miili ya watu waliokufa kutokana na ajali ya basi la New Force lenye namba za usajili T429 DEU katika kijiji cha Lilombwi kata ya Kifanya imetambuliwa na kusafirishwa kwenda makwao.
Kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Kibena Dr. Francis Benedict amesema miili miwili bado haijatambuliwa. Taarifa zaidi na Christopher Philemon akiwa mkoani Njombe.
Mapema leo asubuhi, ndugu, jamaa na marafiki wamejitokeza katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Kibena kufanya utambuzi wa miili ya wapendwa wao.
Fariki walikuwa 12 kama nilivyosema, kulikuwa na watoto watatu, na katika hao tumejaribu kuwatambua. Hadi sasa hivi waliotambulika ni watu 10 ndio wametambulika kamili, na ndugu zao wameweza kuwatambua. Bado wengine wawili ambao mmoja alikutwa na tiketi, lakini sasa imeandikwa jina lake ni lakini hajulikani anatokea wapi.
Daktari Francis Benedict amesema kuwa miili hiyo itasafirishwa mpaka hospitali ya mkoa wa Ruvuma kwa gharama za halmashauri ya mji Njombe. Majeruhi 9 waliolazwa katika hospitali hiyo wanaendelea vizuri na wameweza kuongea na TBC kuhusu ajali hiyo ilivyotokea.
Pale tumepumzika pale, akasema abiria tunaingia kwenye gari. Tulipoingia kwenye gari pale akaanza kuchenji mwendo, mwendo kawa mwendo wa kasi, na usiku ndo unaingia.
Kamanda wa usalama barabarani mkoa wa Njombe Kevin Ndimbo ametoa wito kwa abiria kukemea na kutoa taarifa pale wanapomwona dereva mabasi anaendesha kwa mwendo kasi.
Jaribu kufanya kila njia ya kukataa vitendo viovu au vitendo vibaya vinavyovunja sheria za usalama barabarani kwa dereva yote anayefanya hivyo wakatae. Lakini pia licha ya kukataa tu, pia wanapoingia kwenye mabasi waangalie zile namba. Kila abiria anapoingia, kabla ya kukaa kwenye kiti, aangalie namba za zilizoandikwa mle ndani za wakuu wa usalama barabarani, makamanda wa polisi, kuna SUMATRA.
Mimi ni Christopher Philemon, TBC Njombe.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge amewatembelea baadhi ya majeruhi wa ajali ya basi la New Force waliolazwa hospitali ya mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya matibabu.
Akizungumza baada ya kuwatembelea majeruhi hao, Mahenge amewataka madereva kuwa makini wanapokuwa wakiendesha vyombo vya moto. Mwandishi wetu Hamza Mashole kutoka Songea ndiye mwenye taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge akiongozana na Baraza la Ulinzi na Usalama la mkoa wa Ruvuma amewatembelea majeruhi wa ajali ya basi la New Force waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma wakiendelea kupatiwa matibabu.
Asanteni kwa upendo wenu.
Baada ya kuwajulia hali, mkuu huyo wa mkoa akatumia nafasi hii kuwataka madereva kuwa makini wapo barabarani na kutoendesha mwendo kasi.
Wafuate taratibu na sheria, na hasa hasa za kuhakikisha kwamba hawatumii mwendo wa kasi. Hii ndio inayopoteza maisha walio wengi sana. Uzembe wetu ndio unatufikisha hapa tulipo, tunapoteza maisha ya wapendwa, lakini haya yanaweza kudhibitika tukifuata taratibu na sheria za uendeshaji wa vyombo vya moto barabarani.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Damas Kaela amesema hadi sasa wamepokea majeruhi 19 ambapo majeruhi wengine 8 wameruhusiwa kwa matibabu ya nje, huku baadhi yao wakielezea namna ajali ilivyotokea.
Hakuna ambaye ana matatizo makubwa sana, ni majeraha madogo madogo, kwa mfano kuvunjika mikono na kupata dislocation. Kwa hiyo tutaendelea kuwahudumia na wengine wako kazini theater, kazi inaendelea, tunaamini wataendelea vizuri.
Yule dereva mwendo wake sio mwendo alikuwa kwenye kona apunguze mwendo wake, anakimbia.
Mbele kidogo tukaona dereva kama gari limemshinda vile, akaamua ahame upande wa site yake, akahama ng'ambo ya pili ya barabara yake, akaja akavaa mti, ndo gari kaja kaanguka.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Prudensia Protasi, amesema zoezi la uokoaji wa watu waliokuwa wamebanwa katika ajali hiyo lilianza majira ya saa 3 usiku na kumalizika saa 9 usiku, huku chanzo kikubwa cha ajali hiyo kikielezwa kuwa ni mwendo kasi wa dereva. Nikiripoti kutoka mkoa wa Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.